Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nimeokoka jioni ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake, na ninafurahia kwa sababu ametupatia nafasi ya kuja katika nyumba yake na ili tuweze kuabudu. Na kwa hivyo asanteni sana kwa kupata wakati wa kuja katika ibada ya leo. Kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, tumekuwa tukiangalia sala ya Bwana during our Wednesday services, na tunaendelea na hilo jambo siku ya leo. Wiki iliyopita tulikuwa tunasema ya kwamba tusamehe deni zetu. Hiyo ndio Kiswahili tulitumia, ama tusamehe makosa yetu. Na leo tunasema ya kwamba kama vile nasi tunasamehea wale watukosao ama wale wa deni zetu. Kwa hivyo tunaangalia mambo ya kusameheana. And our motivation ya kufanya jambo hilo ni kwa sababu sisi wenyewe tumepokea msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila wakati tunafikiria mambo ya kusameheana, tunasameheana si kwa sababu nyingi sana, lakini ni kwa sababu Mungu amekuwa ni wa neema katika maisha yetu na mara kwa mara anakuwa akitusamehea. Basi hiyo ndio jambo ambalo tutakuwa tunaangalia, na kwa kifupi tu tumesoma masomo mawili. Tumesoma kutoka kitabu cha Genesis 50, 15 to 21, na ninajua wengi wetu we are familiar with that. Na hapa ni mahali ambapo ndugu za Joseph walikuwa wanakuja na ili wa reconcile na yeye, kwa sababu baba yake alikuwa ameaga na hawakuwa na uhakika ya kwamba ndugu yao aliwasamehea ama alikuwa anataka tu wakuwe pamoja kwa sababu ya baba yake. Kwa hivyo tunaona wakipanga vile ambavyo wataambia Yusufu na ili aweze kuwasamehea, na pia wakaweza kujileta na kuomba msamaha. Naye Yusufu akawaambia ya kwamba wasiwe na hofu, kwa sababu lile jambo walitenda wakitaka kumdhuru, Mungu alikuwa na sababu yake na aliitumia kwa njia nyingine. Na kwa hivyo ukiangalia hapo kuna three things ambazo sana sana nitakuwa ninarudia. Kuna offender, sawa sawa. Offender ni mwenye anakosea. Kuna the offended. Offended ni mwenye anakosewa. So kuna mkosaji. Kuna mkosaji, mkosewa, si ndio? Mkosaji na hivyo. And tukiangalia katikati ya hawa watu wawili, unapata ya kwamba from the word go, sisi ni watu ambao ni wakosaji. Sisi at the same time ni watu ambao wamesamehewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo we have been in that journey, kwa sababu from the word go, anytime from the moment tulianza ushirika wetu na safari yetu na Kristo, wakati ambapo anaendelea kutubadilisha na sisi tunaendelea kuchukua his character. Bwana asifiwe. Tunazidi kubadilishwa na kukua kama Kristo. Kwa hivyo tunapoangalia hili neno ni vizuri tukumbuke ya kwamba Kristo ama Mwenyezi Mungu anatarajia kwamba siku baada ya nyingine tutafanyika kama yeye. Kuna verse 14 ambayo imesomwa na verse 15, just a disclaimer tukianza ya Matthew chapter 6, mahali ambapo inasemekana kama hutasameheana Mwenyezi Mungu atafanya nini? Hata kusamehea. In real sense ni ile kukuwa na fellowship na Mwenyezi Mungu. Hatustahili kusameheana for us to receive salvation. Sawa sawa. Ni vizuri niseme hivyo from the word go ya kwamba our salvation is not about our works. Our salvation ni about the grace of God. Na sisi tunasamehewa tu kupitia Yesu Kristo, sio matendo yetu. Lakini wakati ambapo tunasamehewa, basi matendo yetu ndio inafaa ionyeshe ya kwamba tumesamehewa. Kimeeleweka? Matendo yetu inaonyeshana ya kwamba tumepokea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Basi tunaangalia hili neno about forgiving other people, forgiving those who have our debts. Na kusameheana siyo jambo rahisi. Kusameheana siyo jambo rahisi, Lakini ni jambo ambalo tunaagizwa ni vizuri tukifanya, kwa sababu usiposameheana wewe mwenyewe unajiumiza, wewe mwenyewe inakuwa your fellowship na Mwenyezi Mungu haikui mzuri sana. Basi ni vizuri kusameheana. Na kuna mambo kadhaa ambayo hufanyika katika maisha yetu ambayo inatuletea uchungu, mambo ambayo yanafanya ikuwe ni ngumu kusameheana, na tutaangalia hizo kwa kifupi. Kuna zile common hurts from families, ama zile mambo zinatuletea machungu katika familia zetu. Hizi ni rejection, wakati ambapo love is withheld, wakati ambapo kuna manipulation, wakati ambapo harsh words are used or emotional abuses takes place, kama vile kumokiana, shaming someone else. Kuna neglect, kuna lack of support, kuna betrayal, kuna abandonment. Hizi ni uchungu ambazo zinatokana na familia zetu. Kuna uchungu zingine ambazo hutokana na kazi ambazo tunajihusisha nazo. Kwa mfano, unfair treatment, pengine being undervalued or overlooked. Wakati mwingine ni false accusations, wakati mwingine ni kuwa exploited, wakati mwingine we work in very toxic environments, toxic leadership, toxic colleagues ambazo zinafanya watu wawe na mauchungu. Pia kuna zile ambazo ni uchungu zinatokana na ama zinapatikana watu wakiwa shule, kama vile bullying. When people are bullied, it causes pain in their heart. Ikuwe ni physical, ikuwe ni social, ikuwe ni verbal, hiyo inaleta uchungu. Pia kuna rejection, especially wakati ambapo watoto wengine hawataki kuhusiana na wewe, wakati ambapo hawa wengine kama teens hawataki mambo yako, wanakutenga. Hiyo rejection is very painful. Kama comparison, when people are compared, ya kwamba huyu ni hivi na hivi na wewe uko hivi na hivi, comparison huwa inaumiza roho za watu. Pia kuna pressure to perform, pressure to perform, na pengine mtu hana kipawa hiyo yenye ambayo mtu anaambiwa atie bidii in. Pia kuna humiliation ama embarrassment. Nilikuwa ninakumbuka ya kwamba kuna wakati shule walimu walikuwa wana embarrass watu wale wanafanya makosa. Unaletwa parade, unaanikwa hapo ili kila mtu aweze kukuona. Some of these things cause wounds ambazo zinaishi for a very long time, na ni vizuri kuweza kusameheana. Pia kuna zile maneno ambazo zinaweza semekana kama vile kuna mtu ninajua na ameiandika in public, kwa hivyo naweza sema ya kwamba kuna mwalimu alimwambia yeye haezi kuwa anything in this life, na akamwambia hata na akakataza hata watoto wake kuhusiana na huyu mtu, na hiyo jambo ilimuumiza miaka nyingi, kwa sababu huyo mwalimu alikuwa amemwambia, "You will not achieve anything in this life, wewe ni mtu bure sana." Maneno kama haya yanaumiza roho, na ni vizuri wazazi tukuwe tunaangalia sana mambo yale watoto wetu wanapitia. Kama hilo jambo haliwezi kuumiza, usidhania kwamba mtoto wako haumizwi na jambo kama hilo, kwa sababu they are their own persons. Kuna zile zingine hata ambazo zinatokana katika ndoa, kama vile betrayal. Wakati unakuwa betrayed either emotionally, physically, kuna lack of communication, it brings a lot of hurt, disrespect, emotional neglect, financial conflict, emotional abuse, ikuwe ni verbal, ikuwe ni degrading someone, gaslighting, isolation, threats, intimidation. Hizo ni vitu ambazo zinaumiza watu sana. Na pia kuna zile hurt ambazo zinatoka kanisani. Bwana asifiwe sana. Ushaihurtiwa na kanisa? When the church hurts, when the church causes pain to its people. Na ni vizuri niseme hivi ya kwamba when members hurt you, when the elders hurt you, when the minister hurt you, it is not God that has hurt you. It is the people, it is not God. Kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu haifai kuharibika kwa sababu ya vile watu wametufanyia kanisani. Mambo ambayo huhurt binadamu sana sana hapa kanisani ni kama vile wakati ambapo there is also a bit of rejection, wakati ambapo kuna exclusion. Sijui kama ushaijaribu kuingia kwa kikundi Unapata blockage. Unajaribu, unajua kweli Mungu amekuita na unasikia umeitwa kwenda pale, lakini hao watu ambao unapata pale wameweka vizuizi, inakuwa ni ngumu sana kupenetrate. Hata sio hiyo peke yake, unakuwa excluded and rejected because of other things. Kwa hivyo ni vizuri watu wa kanisa tuangalie hilo jambo. Kuna wale ambao they become very hurt because of judgment, because of criticism and lack of grace. Wakati ambapo mtu anakosa, wakati mtu anaenda kinyume na neno la Mungu, badala sisi tuwakaribishe with grace, tunakuwa sisi ni wa kwanza kuwapiga mawe, ni sisi wa kwanza kuwafukuza upande wa nje, badala ya tuwakubalie kama vile Mwenyezi Mungu anasema mtu akitubu yeye anamsamehea. Sisi badala ya tusamehee, tunakuchapa, tunakufukuza na tunaachana na wewe. Hayo mambo yanaumiza. Pia kuna gossip. Gossip ni kusheneneka, musene, musene with an intention of hurting another person. Pia kuna neglect or lack of care. Kuna wale wanasikia kanisa haikufanya venye ilifaa ifanye. Wakati niliugua hamkufanya jambo hili. Wakati nilipitia hii jambo ngumu kanisa haikuniangalia. Wakati mambo haya yalikuwa yanaendelea, si kuona watu wa district, si kuona elder, si kuona mchungaji, si kuona watu ambao nilitarajia watakuja hata wa kikundi. And because of that you feel hurt. Pengine ni mambo ya manipulation. Manipulation by sisi, sana sana sisi viongozi. Tunawa manipulate ndio mfanye vitu ambavyo tunataka, and then you realize that people are taking advantage of you and that causes pain. Pia kuna mishandling of conflict na kuna financial pressure. Swali ni, why is it difficult for people to forgive? Uliza mwenzako kama yeye anakuanga na shida ya kusameheana. Niulizie tu. Niulizie tu. Kwa sababu kusameheana sio rahisi vile. Mukisema ati kunalingana. Kusameheana sio kazi rahisi. And one of the reasons ambayo kusameheana sio rahisi ni kwa sababu we want to find justice. We want justice. Umenifanyia hivi, tupatane hapo hapo. It's an eye for an eye. Si hivyo ndivyo mara nyingi tunasikia? Kama huyo mtu amekufanyia hilo jambo, lazima tulipishie. Na kwa sababu ya kutaka hiyo justice na kufikiria nikisamehea huyu mtu maybe anaweza take advantage, ama ukisamehea huyu mtu unasikia kama haujatosheka, anafaa asikie ile uchungu ambayo ulisikia. Hiyo inafanya Wakristo wasisameheane kwa urahisi. Jambo lingine ni kwa sababu ya machungu. When you are in so much pain kwa sababu ya jambo ambalo limefanyika, saa zingine mtu anasikia kana kwamba hataki kusameheana. Saa zingine ni misunderstanding ya hii kusameheana ni nini. Hii kusameheana si kusema ya kwamba umesahau hilo jambo. Kusameheana haimaanishi hakuna consequences ya hilo jambo. Kusameheana haimaanishi ya kwamba sasa yule mwenye amekukosea anaweza endelea kufanya hivyo. Wakati ambapo tunaelewa ya kwamba kusameheana, it is releasing that person from that responsibility. Ni kurelease that debt, ni kurelease, kuhakikisha ya kwamba mnaweza kusonga mbele. Jambo lingine ambalo linatutatiza ni kusameheana ni identity na pride. Your pride, your ego. Your ego. Mimi siwezi fanyiwa hivi. Si unajua venye mtu anasema, ukifanya hivi tutapatana tena. Kwa hivyo your ego would also prevent you or make it very difficult kusameheana. If you have not learned to surrender to God, it will be very difficult kusameheana. Jambo lingine ni repeated harm. Repeated harm or repeated hurt. Kama mtu amekuwa akikuumiza, akikupea machungu mara kwa mara, kusameheana becomes very complicated. And unapata una struggle for many, ama una struggle kusameheana. But then what does the Bible say? Biblia inatuambia nini kuhusu kusameheana? Jambo moja tunafaa tujue ni ya kwamba Forgiveness is a command. Forgiveness is a command. Ukisoma katika mahali ambapo tulisomewa na katika sala ya Bwana kila mara tunasema tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehea wanaotukosea. Ukisoma katika Matthew 18:15 inasema, if your brother sins against you, go and tell him his fault. Between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. That passage inaendelea na kusema mambo zingine ambazo unaweza jisomea. But verse 21 inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa hivyo forgiveness is not optional. Forgiveness ni lazima. Lazima tujifundishe kusameheana because it is a command. Forgiveness is empowered by receiving God's forgiveness. Hiyo ndio jambo la pili. Forgiveness is empowered by receiving God's forgiveness. Kwa sababu tumepokea msamaha wa Mwenyezi Mungu, nasi tunaweza kusameheana. Kwa sababu yeye ametusamehea, na sisi tunaweza kusameheana. Hakuna mtu anaweza sameheana from nowhere. Ni ngumu sana kusamehea mtu ambaye amekukosea kama hauna Roho Mtakatifu, kama haujapokea msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia in Ephesians 4:31-32, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you along with malice. Wakati ambapo mtu anakosewa, hizi vitu ndizo zinaanza kukolektiwa: bitterness, wrath, anger, clamor and slander na malice. Kwa sababu sasa umekosewa, umekasirika, umekasirika, sasa unaanza kukua malicious. Malicious is harming another person intentionally, ama it is intentionally harming another person. Na Biblia inatuambia in verse 32, basi be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Kwa hivyo we forgive because we have been forgiven. We forgive because we are empowered by God. The other thing that we learn from the Bible is that people struggle with forgiveness because of the desire to have revenge. Kutaka kujilipishia. Na hii ukisoma Romans 12 verse 17 inasema, repay no one evil for evil, but give thought to do what is honorable in the sight of all. Mara nyingi tunataka kulipisha evil for evil. Ukinifanyia hivi na kupatia double portion. Ukinikosea this extent na mimi ninakuja times 2 times 4. Basi that desire inaweza fanya to struggle. Lakini bado Biblia inatuambia ya kwamba hatufai kutaka ku revenge on ourselves or by ourselves. The other thing that we learn about forgiveness in the Bible is that forgiveness is a spiritual discipline. Forgiveness is a spiritual discipline. Ni kama vile kuomba, ni kama giving, ni kama fasting. This is a spiritual discipline. Kwa sababu huwezi sema ati nimesameheana leo, kesho sisameheani. Huwezi sema niliomba jana, leo siombi. Huwezi sema nilisoma Biblia juzi, sasa hiyo imecover the next one year. Lazima tuendelee tukifanya haya mambo mara kwa mara, kwa sababu tunaishi na watu ambao wanajua kukosea. But also one of the things that I was realizing ni ya kwamba kusameheana pia inakuja and it calls for boundary. Lazima you set boundary. Lazima ujue na kuweka fence. Ni kitu kama hiyo. Kuweka boundary, lazima uweze kujiprotect. Ukiangalia Titus 3:10, the context is a bit different, but this is the same thing. Inasema step away from people who harm you. Kwa hivyo kusameheana haimaanishi lazima mkue pamoja tena. Kusameheana haimaanishi lazima ile relationship irudi mahali ambapo ilikuwa.
Inamaanisha ya kwamba wakati ambapo unasameheana, pia na wewe you begin to take care of yourself so that you do not harm yourself any longer. Guard your heart. Guard your heart. Wakati ambapo mtu anakukosea mara kwa mara, wakati mtu anakupea ahadi mara kwa mara, sitarudia, sitafanya, lakini hakuna mabadiliko, it is your responsibility kuhakikisha you are taking care of yourself. Kwa sababu hutatarajia huyo mtu ambaye amekuwa hakeep their promise aweze kufanya hivyo. Kwa hivyo, when that becomes a cycle, when that becomes the common thing, tunafanyanga hivi, tunaenda hivi, you need to take guard, you need to protect yourself. Wakati ambapo you are being abused, na watu wengi hawaongei wakati they are going through any form of abuse. But itakufaidi nini kuishi mahali ambapo utauliwa? Itakufaidi nini kutojiekea mipaka? Itakufaidi nini? If you're being abused, if your life is in danger, inakufaidi nini kukaa mahali pale? Take caution and set boundaries. Set boundaries. Kwa sababu mtu ambaye amezoea abuse anakusamehea ama anaomba msamaha siku moja, siku hiyo nyingine ama baada ya wiki kadhaa ama miezi, anarejea ile tabia. Kwa hivyo ni jukumu lako mwenyewe kuhakikisha ya kwamba you have set your own boundary. Wakati ambapo trust has been broken, when trust has been broken, it does not come back automatically. Na huwezi tarajia ya kwamba wakati ambapo trust imebreakiwa, ya kwamba kwa sababu umemsamehea yule mtu, ufikirie ya kwamba utaanza kumwamini hapo hapo. Trust is earned. Wakati ambapo imevunjwa, lazima ianze tena kujengwa. Na ukweli ni kwamba kujenga ni ngumu kuliko mahali ambapo ilianzia. Kwa hivyo it is up to you to realize ya kwamba mwenye ambaye amekosea na mwenye amebreak hiyo trust, ajue ya kwamba ita take time kurebuild. Na hata mwenye ambaye amesameheana ajue ya kwamba it shall take time to rebuild, kurejesha uhusiano mahali ambapo ulikuwa. Kwa hivyo mtu anachukua their time. Wakati ambapo unajua mtu ni manipulator, unapojua mtu ni gaslighter, you don't need to keep them close to you. Mnaweza onania from a distance. Lazima ujue kujiekea your own boundaries. Lakini unasameheana. When your mental health is not safe, when you feel like you're losing it mentally, set your boundaries. Set your boundaries. When forgiveness becomes an enabler, an enabler is if sin continues unchecked. If you think that forgiveness removes consequences, then you need to think again. Forgiveness coexists with boundary. Bwana asifiwe. Hiyo ni mahubiri. Haijaandikwa hivyo directly kwa Bible. Lakini forgiveness coexists with boundaries. Boundary ni mpaka. Na Biblia tunaona watu walifanya hivyo. When we go back to the story of Joseph, wakati ambapo ndugu zake walikuja, wakati walionana mara ya kwanza, Yusufu aliwasamehea hapo hapo? Niongelesheni, mnaninyamazia. Yusufu aliwasamehea in their first encounter? What did he do? He tested them. Alitaka kujua kama roho ni ile ile. Kama hiyo roho ni hiyo hiyo, watu hutaki wakae karibu na wewe. No wonder he tested them, because he wanted to know, have they really changed? Kwa sababu when one has been forgiven, there must be an evidence of change. And if there is no evidence of change, hata ukisameheana mara ngapi, mtakuwa mnarudi hapo hapo. Think about David and Saul. Si Daudi alikuwa anaheshimu Saul? Si Saul alijaribu kumuua mara nyingi?
I mean, Daudi alikaa hapo akangojea, sasa mimi nimeokoka, haleluya, tunamtukuza Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana. Spear inarushwa, anarudi hapo. Alirushiwa akajua we ni time to run for your life. And he never revenged for himself. Ni vizuri tushike hapo. He did not avenge himself. Yeye aliachia Mungu. Shida yetu tunakaa na tunataka kuavenge na tunauliwa hapo hapo. Sometimes I listen to the news and I'm very sad. Nikisikia zile vitu zinaendelea. Kwa sababu by the time some of those things get to that extent, hiyo kitu ilianzia mapema. It started way before. Hiyo tu ni culmination, ama hiyo ndio climax imefika. Kwa sababu kama Daudi hatukuweka boundary. Even Jesus. You think Jesus sat and waited for people to abuse him? Did he sit there? No. If he knew he was in danger, alikuwa anapitia njia ya nyuma, anatoroka, anajiondokea until it was time. Until it was time. Even Paul, when he was doing ministry, akiona hapa si pazuri sana, he would find his way out. So we need to forgive, but we also need to set boundaries. We need to protect ourselves. How do you forgive? Number one, you must pray for guidance and strength. Pray for guidance and strength, because tumesema you don't forgive by your own power. You need God's help. And you know the Bible says I can do all things through Christ. Hiyo tunasemanga saa zingine even in forgiveness. Tukiquote hiyo verse, najua the context ya hii verse inakuanga it's very different from how we use it, but I will use it today. I can do all things through Christ who strengthens me. So if you're struggling na kusameheana, tell God to give you guidance and to strengthen you in doing that. The next thing you need to do is admit what was done and how it affected you. Admit what was done and how it affected you, so that your forgiveness can come from the heart, so that you will expose what the harm or the hurt has done to you. Ulifanyiwa hivi, hii ndio makosa ilifanyika, hivi ndivyo nilisikia. Mwenyezi Mungu nisaidie kuondoa hii jambo. Number 3, you must make a choice to forgive. Forgiveness is a choice. Forgiveness is a choice. Just like love is a choice. You must choose to forgive. And your emotions will catch up along the way. Your emotions will catch up with you. But you have to choose to forgive by yourself. And of course, with the help of God, we have said that. The other thing is, you must let God handle justice. Let God handle justice. Mwachie Mungu. Huyo binadamu mwachie Mungu. Ambia Mungu, because I know you are a just God. He is a righteous God. He is a just God. He is a loving God. Let him deal with the people that have caused you any harm. And God is also our defender. The other thing that you need to do is pray for the offender. Si tuliongea mambo ya offender? Pray for the offender. Offender ni mwenye amekukosea. Pray for the offender. Pray that they would be transformed. Pray that they would repent. Pray that God would help do that for them. Atawapatia that conviction because he is able. Wewe mwenyewe hata ukifanya nini, it does not matter how many times you repeat the thing. It does not matter how many times you cry. It does not matter how many committees you sit together, how many people come. Even when you go to the court, it does not matter. Unless that person is convicted by God, they will not change.
And it is not your responsibility to change a human being. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, it is not your responsibility to change a human being. Wenye wanafikirianga wanabadilisha watu is a lie. It is a lie of the enemy. You will never change anybody. You cannot. So ask the Lord to transform and to change people. What if you are the offender? Of course, hapo chini unaweza ongezea, lazima ukue uset boundaries and you accept the process. It is a process, it is not a one-time thing. If you are the offender, sasa tumesema what do you do with the offended? But then I thought it is good to look at the offender. Si saa zingine ni sisi tunakosea. So saa zile umekosea, what should you do? Recognize and admit the wrong. Recognize and admit what you have done. Recognize and admit the harm that you have caused another. Then, number two, repent. Ask God to forgive you. Ask Him to forgive you. Before you even ask a human being, tell God to forgive you. Because you have hurt another person, another child of God. You have caused harm to them. So tell God to forgive you. Then, confess to the wronged person and seek forgiveness. Go do your confessions. Si Biblia inasema ukikumbuka kuna mtu umekosea, acha sadaka yako, toka mbio. So hata wewe una responsibility ya kujua ya kwamba umekosea na uende uombe msamaha. So there are two things that can happen. Sometimes ni wewe itabidi kuwe your initiative saa zenye umekosewa kusameheana. Sometimes mwenye kuoffend, mwenye makosa anaweza jileta. There is no guarantee atakuja. The point is lazima tuwasamehe, whether they come or not, whether they admit they are wrong or not. So confess to the wronged person and seek forgiveness. Usijifanye haukukosea na ulikosea. Usijifanye tumeifunikia na ikafunikiwa. Enda uombe msamaha ili huyo mtu mwingine na yeye aweze kupata uponyaji ndani yake. Go ask for forgiveness. Ikiwezekana, repair what was damaged. Repair. Wewe mwenye umekosea, fanya juu chini, you repair. One of the illustrations ya hii nitumie ya marriage, kwa sababu if someone betrays your marriage vows and the other person becomes gracious, kwa sababu kusameheana ni grace, you must be ready to do the work, to rebuild, to repair. Just because someone has forgiven you, it does not mean that you are back to where you began. You must be ready to repair. Take your time. If you think about the tax collector, wakati yeye hata alisema alipatana na Kristo na akabadilishwa, si alisema atarudishia watu vitu zenye amechukua? So if you can repair that which was damaged. Jambo lingine unafaa ufanye ni kwamba kama wewe ni mkosaji, wewe umekosea mtu, ujue ya kwamba hiyo kuomba msamaha lazima ionyeshane matunda. You must produce fruit in keeping with repentance. Matthew 3:8. Huwezi sema ya kwamba umesamehewa lakini hakuna matunda. Huwezi enda kuomba msamaha lakini hauonyeshani any kind of mabadiliko. And number 6 ni kwamba accept consequences and seek reconciliation. Ukubali consequences kama wewe ni wewe offender. You kubali the consequences ya what you did and seek reconciliation. In conclusion, forgive freely even if the other person never comes to you. Forgive. Forgive freely. Sameheana bure tu. Hata huyo mtu akikataa, kama hata ikuja, hata wakikataa kwamba walikukosea, wasamehee. Ondoa hiyo uchungu. Jambo lingine, trust God with justice.
Trust God with justice. He will avenge. He will know what to do. He will vindicate you. See beyond the heart and ask God to show you what lesson is in for you. Wakati ambapo unakosewa, pia ni vizuri unaambia Mungu ni jambo gani ninafaa nisome kutoka hiyo jambo. What are the lessons? Ndio usikuwe a repeater. Ambia mwenzako, do not become a repeater. Do we really repeat these things? God anataka usome one thing, but you don't take your time to converse with him and to ask him to guide you and to let you know what he is doing. And then you keep repeating the same lessons, the same things. Zinakuja dressed differently. So ask God to help you see beyond the heart and learn the lesson. Finally, we forgive so that we can continue in fellowship with God as we receive his forgiveness, just like the word has told us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.